Kurejeshwa humu nchini kutoka nchi ya Saudia alipokuwa ameenda kufanya kazi za kinyumbani. Kutokana na video ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii, Emily ambaye alikuwa amelazwa hospitalini katika mji wa Riyadh alisikika akiomba usaidizi wa kurejeshwa humu nchini kutoka nchi hiyo ya kigeni. Mumewe Emily, John Wekesa, ameitaka serikali kuingilia kati na kumrejesha mkewe, akidokeza kuwa mawasiliano yao yalikatishwa kwa ghafla.
Mume wa Emily Cherop Kaptuai, na 2021 ndipo Emily aliweza kuniambia kwamba anataka kwenda Saudi Arabia kwa sababu hapa Kenya mambo haiendi vizuri, kwa sababu yani kuna shida nyingi, pesa hakuna na kuna mambo yanakuja mbele, afadhali tutangulie kuplani mapema kwa sababu baadaye tunaweza sumbukana sana kwa sababu tuna watoto baadaye watahitaji kwenda shule na pengine pesa hazitakuwa nini. So akaniambia tuelewane, mimi niende, wewe ubaki uchunge watoto, kisha tusonge mbele na mambo ambayo yatatufaidi. Bali na ikakuwa hivyo. Siku ya Friday tarehe 5 aliniambia kwamba atakatiwa network na hatapatikana tena. Nikamuuliza hata kama utapatikana tena, nikitaka kuwasiliana naye nitafanya namna gani? Kwa sababu simu yangu iligwama, ikabidi ni flash. Wakati niliflash kila kitu yenye nilikuwa nimeweka ndani ikapotea. So nikamuuliza nitafanya namna gani? Akaniambia tafuta brother yangu anaitwa Tito ili akupatie namba ya agent uweze kuwasiliana naye. Nikamfuatilia, nikampata alikuwa on. Nikajaribu kuongea naye, nikamuuliza unaendelea aje? Akaniambia bado tu mimi ni mgonjwa. So akaniambia mniombee. Nikamwambia iko sawa, sisi tunaendelea kukuombea. Nikamwambia kuhusu hiyo ule agent ambaye aliniambia wanamshughulikia on Sunday, watakuwa wamemsaidia ili passport iweze kutayarishwa akuje nyumbani. Ndani hajaweza kunieleza kwa sababu ni kama anahofia maisha yake inaweza kuwa hatari.
Wakulima katika kaunti ya Uasin Gishu wameelezea lalama zao.